Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchawi, kwa nini tupambane nao? Kwa sababu uchawi, kazi ya uchawi ninathibitisha ni kuzibia riziki ya watu. Hebu unanielewa? Riziki yako ina uwezo wa kuzibwa na mchawi vizuri kabisa. Ukitogeleana na mchawi lazima azibe riziki yako. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba ustahili, kumbe mchawi yuko pembeni ameziba riziki yako kabisa. Na sasa mbaya, kama uchawi ni wa familia, unaweza ukawa Dar es Salaam, lakini liko ni ndugu lako limeziba riziki. Amina.
Amina, amina, amina.
Huyu ndugu kaziba riziki ya nini? Ya familia yote.
Amina, amina, amina.
Umeelewa? Hii aina ya kwanza ya upatikanaji wa nini? Wa uchawi. Amina. Ameshiba, kaziba, kaziba. Kwa wana familia kazi ni kuhangaika, kazi ni kuteseka, wanapambana wafanikiwi. Kuna mtu anapata 50,000, unakuta baada ya muda mfupi yuko na 700,000. Kuna mtu mnapata naye 55,000, wewe baada ya miezi 7 mwenzako na 700,000, wewe umebakia na 6,000. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema usiwaache hawa watu kuishi. Mnaanza pamoja, anakuzibia riziki.
Amina.
Hivi unanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu siku ile nilijifunza sana juu ya dunia. Jamaa wangu akajiuliza, hivi nini kinachoendelea? Kwa nini nipige picha watu wawili? Mimi mwenyewe shuhuda. Riziki ya mtu imefanya nini? Imezibwa. Sasa hivi unafikiri pale ni nini? Stress, uchawi ule.
Ni uchawi baba.
Hapo rafiki yako. Hapo rafiki yako asipate.
Wewe unafikiri kuna urafiki kwenye hela? Sasa ni mkiwa duniani.
Mtumishi kwenye kazi. Amen.
Hivi unanielewa? Mkiwa duniani ndio maana cheka na mengine usicheke na mambo ya msingi.
Amen.
Hivi unanielewa mwana wa Mungu? Acha kucheka na mambo ya msingi. Yaani kwenye masuala ya msingi nuna.